Kazi njema mume wangu.
Ah, na kwako pia. I miss you.
Unaenda toka lini ukaingia chumbani kwangu?
Sasa shida iko wapi mama? Baba si ukaondoka sasa hivi hapa tunaingia hapo chapu chapu unafanya unapata mautamu. Twende bwana.
Toka lini wewe ukaingia chumba cha wazazi wako? Tena isitoshe chumba cha babako na mamako. Una adabu wewe? Una matatizo.
Wewe ndio unajua kwa mimi matatizo. Ni mshenzi, alafu mimi malaya. Nikupe siri moja sasa. Mimi nina vitu adimu babangu hawezi kuwa navyo hata siku moja na uhakika huo. Sasa usichokijua, mimi na staili moja ya mguu juu, yani mguu unakaa hivi. Unaona hiyo? Napiga, napiga. Achana na hiyo. Nina staili moja inaitwa ndoige. Ukija huku nakufuata, ukija huku nakufuata. Achana na hiyo. Wewe. Nakupeleka kwa Mpalange, sikupakazi mafuta wala situmii mkongo. Ili nakupa. Tuondoke bwana.
Wewe koma. Umeelewa? Tena ukome, umeelewa eh? Mimi ni mama yako na unapoendelea hiyo tabia yako ya kishenzi ukiendelea nayo babako nitamwambia mpuuzi wewe.
Eti unapoendelea babako nitamwambia mimi mama yako. Koma. Takupata.
Jamani Buza kumenoga, kumenoga oh. Jamani Buza kumenoga, kumenoga oh. Jamani Buza kumenoga, kumenoga.
Mshenzi wewe, unafanya nini hapa? Habithi alhamali kunguni mbafangasi wewe mapunye. Unafanya nini hapa?
Napiga chabo. Unapiga chabo?
Yaani unapiga chabo wewe mtoto unakuwa kama hujaingia jangwani wewe. Haujafundwa unyagoni wewe. Unanifanyia mimi mambo ya ajabu wewe. Haya, ulikuwa unampiga chabo nani?
Mama.
Mama yako. Hey! Hey! Mama yako. Hey! Hai, niambie umeona nini wewe?
Vya kuonekana.
Cha kuonekana nini ulichokiona wewe si ndio niambie?
Kwa mimi nilivyokuwa chooni wewe ulikuwa unanichungulia?
Hey! Ndio nimekuchungulia kidogo tu.
Nisikilize. Naomba nisikilize. Naomba kaa na mwanao. Ongea na mwanao. Sawa eh? Nitampoteza.
Baba, Chukunong'oneze. Niambie. Hataki kusikia lakini. Mama ana mbwambwa, unafaidi baba.
Pumbavu kabisa mtoto wewe. Wewe mshenzi nini wewe? Wewe una adabu wewe? Wewe unaniongelea mimi maneno ya ajabu ajabu na maneno ya kishenzi shenzi wewe. Hebu njoo hapa, njoo. Njoo. Lalfakni kabisa wewe. Na kwa tabia zako hizi za ajabu ajabu ambazo unanionyeshea hapa nyumbani kwangu, wewe siku hii ya leo inabidi uende kwa mama yako.
Jamani Buza kumenoga, kumenoga oh. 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 Jamani Buza Kumenoga, kumenoga, oh. Jamani Buza kumenoga, kumenoga, oh.
Wenyewe. Kumbe kwa mamangu kuzuri hivi, geti kubwa, kuna dishi ile pale juu, kuna tenki la milimita 1500. Mamangu lazima awe Mnyamwezi.
Karibu.
Sikia sauti.
Karibuni jamani, mbona mmenisurprise hivyo?
Mama. Kumbe mama una nyumba mzuri hivi.
Ndo nyumbani hapo.
Nisikilize wewe mwanamke, sawa? Vitendo anavyovifanya mtoto wako na jinsi nilivyomlea kuanzia mwanzo ya utoto wake mpaka hapa alipofikia sasa hivi ni mwisho. Huyu mtoto kuanzia hapo nilipomlea mpaka hapa alipofikia sasa hivi inatosha, ni mwisho kabisa, kwa sababu haiwezekani nikakaa na mtoto asiokuwa na faida. Yaani ina maana huu kama ni mzigo, mzigo usiokuwa na faida.
Mama, achana naye baba na mambo ya kizamani. Eti amenileta nyumbani kwako eti kwa sababu mimi mwanana na tabia za umalaya umalaya na tabia za ushenzi. Alafu sichokijua mwanao mimi Mnyamwezi, mtumbadi, mjuba, dokonyo. Oya mama, trust me, nimepeleka moto huko kwa baba. Kila mwanamke akija peleka moto, peleka moto, chupu chupu na mkewe nimpeleke moto. I'm so sorry babangu bana, vitu vya kawaida hivi.
Nisikilize wewe mwanamke, sawa? Kwa maelezo haya ni wazi kabisa yanajitosheleza ni jinsi gani alivyokuwa huyu mtoto ni mshenzi. Mimi nimeshashindwa kwa tabia za hapa tu kabisa, tayari najitosheleza kabisa kwamba amefuata tabia zako. Sasa basi, huu mzigo unauacha hapa, sitaki.
Baba, naomba nikunong'oneze.
Wewe tena uniambia ushenzi wako, si ndio?
Vitu vya kiume hivi nikunong'oneze mama sisikie.
Kitu gani?
Sogea nikunong'oneze. Baba, kumbe ndio maana mama ulimwacha eh?
Kwa nini?
Mama yangu ana sura babake mzazi. Kiyoyozi, TV kubwa, flat, masofa. Unyama sana.
Vipi?
Vipi kuhusu nini?
Kwa hiyo huyu ndio uliosema ameletwa na baba yake kwa ajili ya kumtoa sadaka.
Huyu ndiyo niliyomsema. Na huyu ni mwanangu, nimemzaa mimi mwenyewe. Amekaa tumboni mwangu miezi 9. Kwa hiyo inabidi tumtoe sadaka.
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo mama wewe mchawi?
Mimi ni mchawi. Tena mchawi wa wachawi. Nimekula damu za watu nyingi sana. Kwa hiyo nadaiwa zamu ya kutoa sadaka.
Na lazima ulipe.
Ngoja niende kwa babangu.
Hapa huwezi kutoka mpaka tukufyonze fonze damu yote, tutoe maini tule mpaka figo zote, alafu kisha ndo uondoke. Ama si?
Samahani. Njoo kunong'oneze.